Moto mkubwa umetokea Paje na kusababisha hasara ya kuunguza hoteli nne zilizopo maeneo jirani. Tukio hilo limetokea majira saa 5 usiku wa tarehe 8 mwezi wa 7 2023 usiku wa kuamkia Jumapili katika hoteli ya Thonest iliyopo maeneo ya Paje mkoa wa Kusini Unguja na kusababisha kuungua hoteli tatu zilizopo maeneo ya jirani ya hoteli hiyo. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika katika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo kwa mashirikiano ya vituo vitatu: zimamoto Kitogani, Marumbi na kituo cha mjini, jeshi la polisi pamoja na wafanyakazi wa hoteli hizo. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa kitengo cha utumishi na uhasibu wa hoteli ya Thonest alifahamika kwa jina moja la Hamis, anaelezea hatua alizochukua baada ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Tumepata janga la kuunguliwa kwa moto kwenye hoteli yetu, na nimepata taarifa wakati nikiwa nyumbani, nimepigiwa simu na mtu kutoka sehemu ya kitengo ambacho kinaitwa reception, akawa ananiambia kwamba kuna hoteli yetu inaungua moto. Hatua ambazo nimechukua ni kupiga simu fire ili waje kuzima na polisi kuwataarifu kwamba kuna hii tatizo. Kwa bahati nzuri, wakati nakuja na wao tayari walikuwa wameshafika, kwa nafikiri ukaona anza kuzima moto.
Naye Prestina Benedicto Magata ambaye ni shuhuda ya tukio hilo na wafanyakazi wa hoteli hizo wanaelezea jinsi ya tukio hilo lilivyotokezea na kushauri serikali kuongeza vituo vya zimamoto katika maeneo ya hoteli ili kufika katika matukio kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi.
Tukio limeanza, tulikuwepo before, na hoteli inaitwa Before, ndo tukashtukia watu wana nini, wanapiga kelele, wanasema kuna moto, kuna moto. Baadaye watu wakatoka wote, tukaja kuangalia tukio limeanza The Nest. Hiyo hoteli inaitwa The Nest. Moto ulikuwa unawaka, lakini si moto mkubwa wa vile. Lakini moto sasa ndo upepo ukawa umezidi sana, ndo ukawa umesambaa ukaingia hadi kwenye hoteli nyingine ya pili. Ukawa umewaka hoteli hiyo inaitwa The Nest. Ukawa umewaka The Nest, ukaendelea kusambaa mpaka mahali. Serikali itenge japo kituo karibu hapa Paje. Na maana tatizo linapotokea kama hivi, yani zimamoto inakuwepo karibu, lakini nashukuru baadaye zimamoto ndo wamefika, wamezima moto, ndo mpaka sasa hivi wanaendelea kuzima.
Mkuu wa operation kutoka kikosi cha zimamoto SSF Haji Pandu Hamadi anaelezea jitihada ambazo zimechukuliwa kuzima moto huo na kuwataka wamiliki wa hoteli hizo kuwawezesha wafanyakazi wao kupata mafunzo jinsi ya kupambana na majanga ya moto yanapotokezea.
Kwa jitihada kubwa zilizofanywa na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar, kimeweza kudhibiti moto huo, na sasa hivi kwa maeneo ya jirani yote yaliyokuwa karibu na hoteli hiyo yako salama. Maoni yangu kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mahoteli haya, la kwanza tunawaomba sana waanze kufanya training kwenye mahoteli yao. Inaonekana kama moto huu ingekuwa wafanyakazi wa hoteli hii wamepatiwa training, basi hasara iliyopatikana ya kuungua hizi bangalo 4 isingeweza kufikia kama hivi ilivyofanyika. Kwa hivyo tunaomba sana wanaomiliki mahoteli haya, kitu cha kwanza ni kuwafanyia training ya kupambana na milipuko kwenye mahoteli yao.
Chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme iliyoanzia kwenye air condition iliyopo maeneo ya jikoni katika hoteli ya Thonest na kusababisha moto mkubwa kusambaa na kuunguza hoteli tatu ambazo ni Drifter Hotel, Maisha Matamu na Villa House, ambapo thamani halisi ya tukio hilo haikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti la Fatih Mohamed.